3, 2, 1, 0.
Mo Mnemo Online TV.
Katika shuruti inasema as-sidqul manafi lilkadhibi wan nifaq, ukweli ulioepukana na uongo pamoja na unafiki. Wa hiya an yaqula hadhihi alkalima musaddiqan biha qalbahu, nayo ni kusema hili tamko kwamba ulisadikishe ndani ya nafsi yako. Tamko gani? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lakini ninachotaka kukizungumza cha muhimu zaidi ni kwamba katika ulimwengu tulionao kwa sasa tunadhani kwamba changamoto ni sehemu ya kutukatisha tamaa, lakini hatutakiwi tukate tamaa kwa sababu uhalisia wa maisha upo hivyo, na Mwenyezi Mungu ametutengenezea maisha tupate shida shida ili atujue kwamba kweli tunampenda na kumwabudu ama ni wanafiki tu. Katika sura moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema Alif Lam Mim. Hii tafsiri waganga ndio wanaijua, lakini aliendelea kusema ahasiba nasu an yutraku, hivyo wanadhani kwamba hao watu waachiwe tu hivi hivi bure bure, an yaqulu amanna, kwa kusema kwamba tumemwamini Mwenyezi Mungu, wa hum la yuftanuna, hali ya kuwa tusiwatahini, tusiwatie mitihani, tusiwatie shida hapo duniani. Kwa nini Mwenyezi Mungu anatutia shida? Kwanza alisema walaqad fatanna alladhina min qablihim, kwa hakika tuliwatia mitihani waliopita kabla ya hao hao ambao wanaokuja kukusikitikia ewe Muhammad. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, ili Mwenyezi Mungu awajue walio wa kweli katika kumwabudu na kumwamini. Wala ya'lamanna alkadhibin, na awajue wale ambao wenye kudanganya, wenye kuact tu. Kwa hivyo ndugu zangu, mitihani tumeletewa sisi kwa ajili ya kutupambanua kwamba je, kweli sisi tunamwamini Mwenyezi Mungu au ndio wale wakadhibishaji waongo watupu. Tuwe makini na hilo, na hii ni katika faida ya Ijumaa ya leo.